Kuhoji fundisho lolote lililofundishwa na yoyote siyo dhambi na sio alama ya uasi, kwamba kama ukihoji, labda umefundishwa na mtu somo fulani alafu ukahoji, je, hili jambo likoje kimaandiko? Sio tatizo, maana hiyo ndio maturity, ndio kukomaa na ndio kujua mambo. Tunaona mfano mzuri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 11, watu wa kanisa la Beroya, Biblia inasema walimsikiliza Mtume Paulo wakati anafundisha kwa makini na kwa furaha, lakini waliporudi nyumbani, Biblia inasema wakayachunguza maandiko ili wapate kujua na kuona kama kweli yale ambayo Mtume Paulo alikuwa anafundisha ni sahihi kulingana na maandiko. Kwa hivyo kama hawa watu wa Beroya waliweza kumquestion Paulo ama kuweza ku cross check, kuyapitia tena yale mafundisho yake na kulinganisha na maandiko, sisi pia tunaweza kufanya hivyo, na wala sio kiburi, wala sio dhambi, wala sio uasi. Kwa hivyo tafadhali tusigeuze nia ya kuuliza maswali. Ni vizuri kuuliza maswali. Hata wanafunzi wa Yesu walimuuliza maswali pale ambapo walikuwa hawaelewi.